Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa dini, amma ba'd. Waheshimiwa viongozi meza kuu, Sheikh wetu wa wilaya, mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya na wajumbe wa halmashauri ya wilaya, Mheshimiwa mwanasheria mkuu wa BAKWATA Taifa, Waheshimiwa viongozi wa halmashauri ya BAKWATA mkoa mlioambatana na mimi siku ya leo, Mheshimiwa Sheikh Alfani Ibn Ali, mjumbe katika kamati ya amani mkoa wa Shinyanga, kina mama JUAKITA, kina mama JUAKITA mkoa na JUAKITA wilaya, ndugu zetu kutoka dawati na ustawi wa jamii, kina mama wote wa Kiislamu mliohudhuria katika hafla hii tukufu, si vibaya nikarudia tena kukariri salamu ya Mungu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nina furaha kubwa siku ya leo kuhudhuria katika kongamano hili la kina mama wa Kiislamu. Ninaushukuru kwa ujumla uongozi wa BAKWATA wilaya pamoja na jumuiya yetu ya kina mama JUAKITA wilaya, baada ya kupata uteuzi wa Mheshimiwa Mufti kumteua kuwa kaimu mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga, nilianza kazi zangu kwanza za kukutana na viongozi wa kada mbalimbali katika ofisi yetu ya mkoa. Kwanza nilikutana na halmashauri ya BAKWATA mkoa, baadaye nikakutana na jumuiya ya JUAKITA na JUIKIBA mkoa, nikakutana na stafu wote wa mkoa. Baada ya hapo nikaanza ziara ya kuzunguka katika wilaya zetu za mkoa wa Shinyanga, na bahati nzuri ziara yangu ilianza katika wilaya hii ya Shinyanga mjini. Alhamdulillah, nakariri shukrani zangu kwa uongozi wa BAKWATA wilaya ya Shinyanga mjini, kwa sababu tangu nimeendelea kuzunguka na ziara hizi sijapata ufanisi mkubwa wa ziara ya kukutana na wadau mbalimbali kama wilaya yetu ya Shinyanga. Lakini siwezi kutoa hongera kwa uhakika zaidi kwa sababu bado naendelea na ziara, bado ndugu zetu wa Kahama sijafika, na ziara yetu ya Kahama inshallah itakuwa tarehe 8 na tarehe 9, siku mbili baada ya leo. Lakini katika mazungumzo yangu siku ile nilizungumza umuhimu wa baraza letu kupitia ndani ya katiba yake, katiba ambayo mimi huwa nasema kama ilivyo katika madhumuni almustanbatu min alkitabi wa sunna, ni katiba ambayo mwongozo wake, mpango wake umechimbuliwa kutoka katika Qur'ani na Sunna za Mwana wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Viongozi wetu wa baraza waliona umuhimu wa kuwepo kwa jumuiya mbili ndani ya katiba yetu na ndani ya baraza letu, kuwepo kwa mpango wa kuwepo kwa JUAKITA kuanzia ngazi ya taifa, wilaya, ngazi ya taifa, mkoa, wilaya, Kata mpaka msikitini walikuwa na maana kubwa. Kuwepo kwa JUVIKIBA kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, wilaya, kata mpaka msikitini, waliangalia kwa mtazamo mkubwa, kwa sababu maeneo haya mawili yalisahaulika na baraza letu likaona ni muhimu washirikishwe, kwa sababu baraza hili ni baraza la Waislamu, na kama ni baraza la Waislamu, Waislamu sio mashehe tu, wala Waislamu sio kina baba tu, isipokuwa Waislamu pamoja na mashehe, lakini kuna kina baba, kuna kina mama, kuna vijana. Kwa hiyo lengo la kuwepo jumuiya zetu hizi, kuna lugha ambayo mashehe zetu hawawezi kuzizungumza, akakutana na jopo kama hili la kina mama akazungumza kwa ufasaha mambo yanayohusiana na kina mama, hawezi. Lakini kina mama wenyewe wakiwa na makundi yao, wakiwa na jumuiya zao na uongozi wao, watapata fursa ya kuongea mambo yao, kwa sababu wao wanafahamiana zaidi kuliko mtu mwingine. Na mimi nilizungumza baada ya kuteuliwa, tunapoanza kukutana vikao vyetu vya ndani, nilitoa maelekezo kwa katibu wangu na ofisi yangu kwamba kwa kuwa jumuiya hizi mbili zipo ndani ya mwongozo wa katiba yetu, kwa ngazi yetu ya mkoa, mahala popote nitakapokwenda kama mwenyekiti wa halmashauri, basi najua kuna halmashauri ya JUWAKITA, ninajua kuna halmashauri ya JUVIKIBA. Hawa ni muhimu, lazima tuambatane nao kwenda katika maeneo tutakayokwenda kwa lengo la kuhakikisha kwamba jambo hili tunalitekeleza kwa vitendo. Kina mama walio kwamba wana uongozi wao na wana haki ya kuwajibika katika uongozi wao, vijana walio kwamba na uongozi wao na wana haki ya kuwajibika katika uongozi wao. Niliomba siku ile, niliutaka uongozi wa wilaya kama wataridhia nipate fursa ya kuongea na kina mama wa wilaya kama sehemu ya ziara yangu kufikisha masuala ya kitendaji. Nashukuru uongozi ulipokea, na baadaye nikapata taarifa kwamba mpango huu unaandaliwa, hatimaye leo hii alhamdulillah tumekaa kwa kutekeleza jambo hilo. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Kina mama, nipende nizungumze na nyinyi kama wazazi, kina mama kama wazazi na Waislamu kama waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turudi katika maelekezo ya Mwenyezi Mungu, turudi katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeacha wajibu wetu wa kusimamia majukumu tuliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaiachia serikali ndiyo ilee, serikali ndiyo ionye, serikali ndiyo iamrishe, serikali ndiyo ikataze, serikali ndiyo ifanye kila kitu. Serikali ina mwongozo wake wa katiba, katiba ambayo inabadilika kila wakati wa kuhitajia mahitaji ya muda. Qur'ani haina mabadiliko, kama ilivyoshuka na ilivyoshushwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, itabakia hivyo hivyo ila yaumid mpaka siku ya Kiyama. Sasa tunapoona kwamba serikali ndio yenye wajibu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya, serikali haipo kwa kazi hiyo. Serikali si wajibu wake kuamrisha mema na kukataza mabaya, ila wanadini Waislamu kwa mujibu wa kitabu chao ndio walipewa majukumu ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Nina maana gani? Kwa mfano, serikali ina mambo iliyoyapanga kuona kwamba mambo haya kwa mfumo wa serikali maana yatakuwa ni adha kwa watu wengine, wanaweka sheria kuzuia kwamba hili jambo kiserikali ni haramu, bila kujali kwamba hili jambo lina athari ipi. Leo hii ndugu zetu wa jeshi la polisi, utakuja kuona wanapokamata vilevi, wakiingia madukani, konyagi zinauzwa, bia zinauzwa, vitu gani vinauzwa, haulizwi muuza baa wala haulizwi yote kuhusiana na kuuza vilevi hivyo. Lakini kuna pombe halali kiserikali na pombe haramu kiserikali. Utakuja kukuta au mmewahi kusikia ndugu zangu, anayeuza bia amefikishwa kesi moja mahakamani, lakini anayeuza gongo na anayeuza gongo tena kusema kabisa hii ni pombe haramu, sawa. Lakini nyingine hizo watu wanaruhusiwa kunywa kuanzia umri wa miaka 18, ruhusa wanywe, hakuna haramu hiyo. Serikali haina ndoa, haina amri ya ndoa. Wenye maelekezo ya ndoa kwa mujibu wa vitabu ni wenye dini, Waislamu na Wakristo. Lakini serikali inatambua kwamba ukiishi na mwanamke mkakubaliana chini ya miezi ngapi, si 6, miaka 2, ukikaa tu na mwanamke bila kufunga naye ndoa, maana nimeridhiana ndani ya miaka 2, serikali inampa haki huyo mke, inampa haki huyo mume kwamba ni wanandoa, wanahesabika kama ni mke na mume. Akifa mume, huyo mama ana haki ya kurithi, na akifa huyo mama, mume ana haki ya nini? Ya kurithi. Serikali inaruhusu hivyo. Sisi tunasema hakuna ndoa ya watu wenye imani mbili tofauti. Lazima Muislamu awe na Muislamu mwenzake, Mkristo awe na Mkristo mwenzake, mpagani awe na mpagani mwenzake. Lakini Muislamu leo hii kiserikali akipendana na mpagani asiyokuwa na dini, wanaruhusiwa kwenda kwa area kamishna na wakafundishwa ndoa na wakapewa cheti cha ndoa cha kuthibitisha kwamba hawa ni wanandoa wanatambulika serikalini. Sasa tukisema kwamba tuiachie serikali majukumu ya kuzuia munkar, tutakosea sana, kwa sababu wao pamoja na serikali kuandaa katiba ya nchi, katiba ambayo sio inahusika na mfumo wa dunia, kila nchi na katiba yake. Lakini utakuja kukuta katika serikali kuna katiba ya nchi, lakini katika serikali kuna zile kitu kinachoitwa haki za binadamu, kwamba usifanye jambo fulani hili katika haki za kibinadamu ni kosa. Haki ya Mungu haina nafasi serikalini, lakini zile haki zinazopangwa katika mashirika mbalimbali ya kidunia ndizo zinasambazwa duniani na inaonekana ndio sheria. Sasa sisi kama Waislamu turudi kwenye majukumu tuliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuisimamia haki iendelee kuwa ni haki na kukataza batil isiendelee kuota mizizi katika jamii yetu. Katika jamii ya kina baba wa Kiislamu na kina mama wa Kiislamu, athari ya mmomonyoko wa maadili ina kwa asilimia kubwa kina mama wanaongoza, kina mama wanaongoza kwenda kinyume kwa kiasi kikubwa na maadili ya dini yetu. Sasa kina mama ni wakita kwa mujibu wa katiba.
Kazi maalum ya kuhakikisha mnasimamia misingi ya mafunzo ya maelekezo ya dini yanayowataka kina mama muwe vipi katika mgongo wa ardhi hii, mkizingatia kwamba nyinyi ndio wazazi na nyinyi ndio walezi namba moja. Msiposimama sawa sawa kusimamia malezi ya watoto mnaowazaa, msiposimama sawa sawa kusimamia malezi ya kuhakikisha vijana wenu wanakaa sawa sawa, msipojionya nyinyi kwa nyinyi, baada ya kuona mama mwenzenu wa Kiislamu anakwenda ndivyo sivyo, mnakaa naye mji mmoja, mnakaa naye mtaa mmoja, lakini biashara zake, maisha yake yanakwenda kwa namna anavyotaka yeye, kinyume na maelekezo ya dini. Tukikaa tukamtazama bila kumweleza chochote, basi JUAKITA itakuwa haina maana kuwepo katika mfumo wa katiba yetu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Mna mabaraza yenu, mna kamati zenu za halmashauri. Ninaiomba JUAKITA mkoa iwe na mawasiliano ya karibu na JUAKITA wilaya, JUAKITA wilaya iwe na mawasiliano ya karibu na JUAKITA kata, na JUAKITA kata iwe na mawasiliano ya karibu na JUAKITA ngazi ya msikiti. Huko msikitini ndiko kwenye waumini wengi. Hata wewe kiongozi wa JUAKITA mkoa, hata kiongozi wa JUAKITA taifa, kiongozi wa JUAKITA wilaya, kiongozi wa JUAKITA kata, wote wanakaa mitaani msikitini. Sio kwamba mtu akiwa JUAKITA mkoa anakaa mbingu ya kwanza au taifa mbingu ya kwanza, sijui wilaya mkoa mbingu ya pili, wilaya mbingu ya tatu, wote tuko ardhini. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia wewe katika jamii wamekuweka ukae katika elimu fulani kwa sababu ya kusaidia watu walio chini yako. Kwa hiyo naomba katika shughuli za kitendaji, kama nilivyomwambia mwenyekiti wa halmashauri, katika shughuli za kitendaji, tafadhalini turudi sana kwenye maandishi ya katiba zetu, tuone tutakuwa na wajibu upi katika kutekeleza mambo ya kuhudumia Uislamu katika jamii zetu tunazoishi nazo. Kwa hiyo mwenyekiti wilaya, una JUAKITA yako wilaya, lazima kama wilaya, siwezi kumwagiza shehe, shehe anatuagiza sisi. Mimi shehe nasema ni mwenyekiti, wewe ushuhuda tu kwamba nasema ni mwenyekiti, kwa sababu wewe wanaokusaidia shughuli zako shehe ni hawa halmashauri, wanaosaidia shughuli zako shehe ni hawa halmashauri wa kita wilaya na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo katika masuala ya utendaji, sisi kama utendaji lazima tuwe wepesi kupokea na kudaka yanayoongozwa na mashehe, yanayotolewa mwongozo na mashehe, ili tuweze kufanyia kazi ya kunusuru jamii yetu. Kwa hiyo naomba JUAKITA wilaya, nilipata taarifa siku ile kwamba wilaya yetu Shinyanga mjini ina kata 18. Ndivyo mwenyekiti? Kata 8 mjini na DC, Shinyanga DC kuna kata 8. Kwa hiyo JUAKITA wilaya muhakikishe huko kwenye kata JUAKITA ziimarike. Fuatilieni taratibu, mjue kwamba kila msikiti una mwongozo wa JUAKITA, kila kata ina mwongozo wa JUAKITA, ili muwape nguvu na mfanye utaratibu wa kuhamasisha kila mama wote wa Kiislamu, mabinti wote wa Kiislamu kuanza kampeni ya kutambulika mahala walipo na kuanza kampeni ya kujenga mahusiano karibu na wao. Kuna watu wengine kutokana na maisha yao jinsi walivyo, huwa wanahisi katika jamii ni watu wabaya, wamemkosea sana Mwenyezi Mungu, hawana haki ya kukaa na sisi, na sisi tunajiona kwamba hatuna haki ya kukaa na wao. Jamani, maisha imani ya Waislamu ni kama vile misimu ya kiangazi na nini na masika.
Kuna kipindi imani inapanda, unamcha Mwenyezi Mungu. Kuna kipindi imani inashuka, unaghafilika. Sasa kile kipindi wakati imani yako imepanda, mwenzako imeshuka, jitahidi uhakikishe taratibu unaipandisha na imani ya mwenzako, ajihisi kwamba yeye ni kama wewe. Maana kuna mtu mwingine anahofu kukaa na watu kwa sababu anajihisi ni mtu muovu. Sasa tuwafanye Waislamu wenzetu waliokwenda tofauti, na kama tutakuwa tunafahamu, nilimwambia mwenyekiti na mahala pale nilisema, niliwaambia kina mama waliokita mtaa wa mjini siku ya kikao tulichofanyia kule Firdaus, niliwaambia na nitumie fursa hii wale wako chini yenu waliotangulia kwenye kikao, nikufahamisheni kwamba kuanzia sasa anzeni kampeni ya kusogelea katika kata zenu na mwaulize wale kina mama wa kata katika maeneo yao, chini ya kata zao na misikiti yao, ni kina mama gani wa Kiislamu ambao wanaonekana mienendo yao haiendi sambamba na taratibu za Uislamu, kiasi ambacho kwa kudhihirika kwake yanasababisha kutia doa Waislamu wote. Fanyeni utaratibu wa kumfuata kwa hikma kwa watu ambao wanaweza kusema naye, wamuombe, wamnasihi, arudi awe pamoja na wenzake muhimu. Tusiwaache kina mama, tusiwaache mabinti wakawa huru wanafanya wanachotaka, na JUAKITA mpo. Hiyo ni dhima kubwa mtakuwa mmeibeba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtaulizwa. Kwa hiyo nakuombeni mwanze kampeni. Mkiona kuna mama fulani ni mama mzee wa Kiislamu yupo anaishi na baba bila ndoa, cha kwanza zungumzeni imani zao, ni Waislamu watupu au Muislamu na sio Muislamu. Kama wanaishi bila ndoa, Muislamu na sio Muislamu, mama Muislamu, penyezeni taarifa kwa shekhe wetu, yupo shekhe wa wilaya, ataitwa yule baba, atanasihiwa, halafu hatimaye watarudi katika mstari. Tusiache hilo ni wajibu wetu. Kwa hiyo naomba katika wilaya yetu ya mjini, wilaya yetu ya mjini ndiyo sura ya mkoa. Kama wilaya mjini ndiyo sura ya mkoa, basi yale mambo yote yenye kupendeza kama wilaya, basi tuhakikishe wilaya Shinyanga, muhakikishe ikija JUAKITA mkoa isimame siku moja iseme katika jumuiya za JUAKITA mkoani Shinyanga, waseme kuwa JUAKITA wilaya Shinyanga inaongoza. Isiyo JUAKITA wilaya ya Kishapu inaongoza. Mimi napendelea hivyo nini iongoze, kwa sababu ndio sura ya mji, ndio sura ya mkoa. Kwa hiyo tutahitaji JUAKITA wilaya iwe hivyo, na viongozi wa JUAKITA mkoa wako. Hili ninalosema, nimefanya ziara mimi ya kuzungukia mkoa mzima na naendelea kwa kuongea jumla jumla. Ninakuombeni JUAKITA mkoa mpange ziara ya kutembelea wilaya moja moja kwa ajili ya kupanga mpango kazi wa kuhakikisha jumuiya zenu hizi za JUAKITA wilaya na ngazi za kata zinafanya kazi vizuri, ndio thamani yenu katika nafasi mlizonazo. Na thamani ya JUAKITA wilaya ni hiyo, kujua kata zao na misikiti yao inafanya kazi vizuri, ndio thamani yao katika uongozi wao. Tusimamie sana swala la malezi, lakini pia tujitahidi katika yale mambo ambayo hayakinzani na dini. Serikali inapopiga kelele juu ya jambo fulani, mmomonyoko wa maadili juu ya jambo fulani, madhali itakuwa haipingani na dini, lazima wote tuunge mkono serikali. Na hayo maagizo ya Samahat Mufti, kila mahala anapokwenda anasema hivyo kwamba viongozi wa baraza lazima wawe karibu na serikali. Tuisaidie serikali kuamrisha yaliyofaa kuamrishwa, tuisaidie serikali kuonya na kukataza yale ambayo yanafaa kuonywa na kukatazwa. Yale ambayo sheria ya Mungu inakataza tusiunge mkono, serikali hata kama itapiga kelele kuhamasisha, sisi tupige kelele kulipiga vita jambo hilo lisifanikiwe, kwa sababu tutakuwa tumekwenda kinyume na maadili ya dini yetu na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kina mama, kutokana na haya ambayo Tumeyazungumza na waliojaliwa kuhudhuria kwa wingi jana, mashehe wamezungumza mambo mengi kwa kasi kubwa, na hapa shehe wa wilaya ametangulia na mwanasheria wetu katangulia, na mimi katika kumbukumbu zangu nilikuwa nasudia kuzungumza kina mama kwamba ni wajibu wenu kuhakikisha malezi ya vijana wetu yanakwenda sawa, lakini pia tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha tunatokomeza ukatili. Kuna ukatili unaofanywa na wanaume kuwafanyia kina mama na kuna ukatili wa kina mama wanafanyiana wao kwa wao. Haya ni mambo ambayo lazima tuyasimamie kwa pamoja. Ukatili wa kina mama wanafanyiana wao kwa wao ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo hili jambo linapaswa pia tulisimamie vizuri. Watoto tuwadhibiti na tuwape malezi mazuri. Mwaka mmoja, mwaka jana kususia, tulikuwa na afande mratibu wa dawati la kina mama mkoa. Yalizungumzwa mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo ambayo tunaendelea kuyazungumza siku hizi ziara yetu ni kuwaomba viongozi wa dini ngazi za kata kuomba fursa ya kwenda mashuleni kuongea na walimu, wapate fursa kupitia vile vipindi vya dini, wapate fursa kuongea na vijana waweze kujua leo mle. Nikasema halmashauri kina baba wapate fursa kupata vipindi hivyo kwenda kuongea na watoto wa kiume na kina mama kuongea na watoto wa kike. Kina mama mkienda kuongea na wanafunzi wa kike kuanzia primary mpaka sekondari, mtagundua mambo ambayo nyinyi hamjajua katika maisha yenu, lakini hawa watoto wenu wanayajua. Sehemu ya malezi ni hiyo. Shuleni tuna vipindi maalum. Niombe BAKITA wilaya jipange, muombe idhini kwa maafisa elimu kata, muweze kwenda katika vile vipindi vya dini, mkusanyiwe mabinti zenu wote, mkae nao na muongee nao kirafiki, watawahadithia mambo ambayo hamtaamini kama ndivyo yalivyo. Nafikiri afisa ustawi yuko hapa, ana habari nyingi anajua, na sisi kwenye vikao vyetu kule vya amani kuna mambo mengi tunayajua. Hawa mabinti hawa, wewe unaona ni binti yako bado mtoto, bado mtoto, kumbe anayoyajua wewe kutokana na sayansi na teknolojia sasa, anayajua mwanao wewe hata ukafikiria hujajua. Wana upeo mkubwa mambo mengi kuliko mimi nyinyi wazazi wao. Ataweza kuja kwako, mama, naomba simu nicheze game. Unampa simu anaenda kucheza game, hakai na wewe, anaenda kaa kule, utaona umekusanya mabinti. Ukiona tu simu umeitoa, mabinti wameenda kuangalia game, alafu wamejikusanya na hawaongei chochote, wamekaa kimya, basi ujue kuna kitu ambacho unakiangalia wewe kwenye programu za simu hujui. Na ukihitaji simu yako mara moja wana delete, hata kama kulikuwa huwezi kujua walikuwa wanaangalia nini. Wanafahamu simu ziliko nyinyi ndio zimiliki simu zenu hizo. Kwa hiyo muda wote wanakuwa wanaangalia vitu ambavyo vinaongezea hamasa ya kujaribu kuthubutu kufanya mambo ambayo hajafikia muda wao. Sasa mkikaa nao mtajua mambo muhimu ya kuelimisha hawa mabinti. Ulawiti kwa watoto, tulipata taarifa town skuli hapo, watoto wengi wavulana Ndala kule, Ndala A, si Ndala B kule, kuna watoto wengi wavulana wanafanyiana mambo hayo, wanafanyiwa mambo hayo, na ni mchanganyiko. Haya mambo sio siri, ni mambo ya kweli. Na kukawa kuna baadhi ya kina mama fulani hivi wanatumia kama vile biashara ya kumruhusu kijana wake afanyiwe hayo, halafu baada ya hapo anafuata yule mhusika, maana mwanangu kaniambia umemfanyia, ninakupeleka polisi. Ah, samahani, nipe shilingi 50. Wamegeuza kina mama baadhi watoto wao katika uchumi cha kuwa wanapewa fedha ili watoto wao waendelee kufanyiwa mambo hayo. Mara alipata fedha yeye kwake anashukuru. Ni mambo kwa jamii yetu yapo.
Wapo kina mama hao, kama hajajulikana, sisi kwenye kamati za amani huko tunafahamu mambo mengi. Mimi nashiriki vikao vingi hapa napoongea, ni mjumbe wa kamati ya MTAKUWA mkoa, ni mjumbe wa kamati ya msaada wa sheria mkoa. Nikizungumza mambo haya inawezekana sisi waumini hapa tusijue, lakini afisa kwa polisi na afisa wa jamii wanajua hii kamati ya MTAKUWA ni nini, kamati ya msaada wa sheria. Humu kwenye msaada wa sheria na MTAKUWA ndio kuna mambo mengi tunayapata huko ambayo nyinyi wa kawaida hamyajui. Kaeni vizuri, simamieni vizuri malezi. Mkisikia serikali imeonya kitu na ukisema hadharani, basi kimeshafanyiwa utafiti kwa muda mrefu, baada ya kujiridhisha ndio nasema kuna kitu fulani. Kwa hiyo ukisikia serikali inasema kuna jambo fulani katika jamii, usione kwamba jambo jipya yako kweli yanafanyika mambo ya namna hii. Kwa hiyo naomba BAKITA mwenyekiti, na kuomba mwenyekiti BAKITA wilaya, katika wilaya yetu ya Shinyanga mjini, ninaomba kwa ridhaa ya shehe na kwa idhini ya shehe, shehe mruhusu, tulikaa kikao fulani, Sheikh Khalfani alituwakilisha kwenye kikao cha RCC, kamati ya viongozi wa dini wa amani, tulitoa tamko kuiambia serikali mkoani. Sasa ifikie hatua suala la ratiba za mashule zizingatie mfumo wa wizara kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ndio siku za nini, za masomo kwa watoto. Sasa leo hii masomo mpaka Jumamosi, masomo mpaka Jumapili. Makanisani hivi sasa hawatoi elimu zile za Sunday school. Misikitini hivi sasa madrasa hazitoi elimu. Hawa watoto wanakuwa katika mazingira ambayo hawajui aya wala hawajui hadithi. Kuona ubaya wa hayo wanafanyia katika umri huo, mara hajui Mtume anasema nini, Mungu anasema nini, hawezi kuhofu, hata jambo la kawaida. Kwa hiyo tunawaomba ili tusiendelee kuzalisha vizazi vya watoto wa kipagani waliotokana na wazazi wenye imani za dini. Siku za Jumamosi na Jumapili waziache huru, ili watoto wa Kiislamu na watoto wa Kristo wapate fursa kwenda mashuleni, wapate kwenda makanisani, watoto wa Kristo na madrasa kwa watoto wa Kiislamu, ili wapate elimu za kiroho. Huenda Mungu akajalia tukapata watoto baadaye wa kuweza kujua dini. Mwanasheria anasema alikuwepo kwenye ile ni itisamu iliyoanzishwa na Mheshimiwa marehemu Simba na Sheikh Sudi Nafele kwamba alikuwa makamu mwenyekiti wa jopo la maustadhi, na sisi tukiwa maustadhi na mwanasheria akiwa kama mwanafunzi, tukiwa katika mambo ya pamoja. Kipindi kile cha kuanzia miaka 90 kushuka chini, madrasa zetu zilikuwa zina watoto wengi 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 kupita kiasi. Mtoto kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba mpaka form 4 unamkuta anakuja madrasa. Leo hii kwa wale wenye tabia ya kuamka alfajiri kwa ajili ya kwenda msikitini kuswali subuhi, wewe unaamka kutoka nyumbani kwako kwenda msikitini, unakutana na mzazi Muislamu amemshika mtoto wa miaka 4, anaenda kusubiria mahala gari la shule hope na nini lije limchukue limpeleke wapi? Shule. Hawajui chochote katika dini yao. Unamzaa mtoto mama wa Kiislamu katika kivuko cha kizazi cha mama wa Kiislamu, unamtoa mtoto halafu unamlea katika malezi ya kipagani. Shida ni nini? Tumeelekezwa na tumepewa umuhimu wa kusoma, lakini ndio katika mazingira haya hili jambo tuliangalia. Sasa na huko tumeshapata taarifa tena, huko kwenye haya wanani wanaita nini ya hostel au wanakaa kwenu boarding, sio wa wanafunzi hao, huko nako kumezuka mambo ya ajabu sana.
Watoto wetu wanakaa boarding nao wana mambo ya ovyo sana. Hakuna huyo matron mmoja anaweza kusimamia watoto 200. Ana macho mangapi? Wanafanyana mambo ya ovyo sana. Arusha juzi hapa ilizungumzwa watoto wa form 1, watoto darasa sitini na ngapi ndio kwa wenyeji wao ndio wanafanyia wale wageni wamekuja, na yule matroni wao anasema yoyote akasema tutampiga. Wamefanyia mpaka wazazi wakalalamika. Hili swala la kuchunguza watoto jamani, kama ilivyokuwa zamani, lisipuuzwe, lisipuuzwe, ni hatari sana, na ni wajibu wetu sisi Waislamu tuhakikishe tunasimamia jambo hili, na hasa BAKITA ni wajibu wetu sana, kwa sababu mko katika misingi ya dini, kama viongozi wa kidini, kama viongozi wa kiroho, hamna mipaka. Kwa hiyo tuliwakilisha jambo hili kwenye kikao cha RCC, na bahati nzuri kaimu mkuu wa mkoa kipindi kile Mheshimiwa Yahya Nawanda alilipokea, na afisa elimu wa mkoa akasema kabisa kwamba tunafahamu sisi kwa mujibu wa wizara tuna siku 5 tu za vipindi vya watoto mashuleni, Jumamosi, Jumapili, kiwizara sio siku za shule, na wakaahidi wanashughulikia na watufahamisha kwamba shule yoyote itakayorejesha wanafunzi siku za Jumamosi, Jumapili watachukuliwa hatua za kinidhamu. Sasa kama ndio hivyo, tunaomba yasije kama yale mambo kipindi cha ajabu, Mheshimiwa Sheikh, watu walilalamika kwamba watumishi kina mama wa Kiislamu sheria zinawabana, wanakwenda maofisini bila stara, watoto wa binti wakubwa wanakwenda shuleni bila stara, watu wakaleta amsha amsha, ikawa mpaka hali ya kutishia amani katika taifa letu. Hatimaye Mheshimiwa, kipindi kile Rais mstaafu Mzee Mwinyi akaruhusu kina mama wa Kiislamu waajiriwa serikalini waende wamevaa kistara, hijabu zao na mavazi ya stara. Lakini leo hii eti hawa hao walikuwa wanapiganiwa waende wamevaa stara, ndio hawa hao wanakwenda kazini wamevaa nguo za ovyo. Ukienda katika ofisi za serikali mlangoni tutakuja kukuta kuna kale katangazo kale ka mavazi yanatakiwa sahihi kuvaliwa yasiyo sahihi. Imekuwa ni kinyume chake. Yale ambayo siotakiwa ndio maofisa watumishi serikalini wanakuwa wamevaa mavazi haya. Yale yanaamrishwa hayavaliwi. Nenda kwenye ofisi za serikali utaona ajabu sana. Juzi kwenye kikao kile kilikuwa kinahusu kikao cha nini cha tathmini ya mambo ya lishe mkoa, kuna mama mmoja mdau anashirikia na masuala haya ya kufadhili, alikuwa anasema ana mradi kule Shinyanga DC, nguo aliyoivaa ni nyepesi, mpira mpira imeishia chini ya nini ya magoti. Anaondoka kwenda pale kuzungumza, kila wakati afanya nini, anashusha. Si umeamua kwa hiyo, siachie tu. Mpaka mwenyekiti wa halmashauri akasema, mheshimiwa, kama unakuja kule fahamu hii ndio mwenyekiti wa halmashauri ya Shinyanga DC, kwa mpango wa mavazi hayo, kwa mila zetu za Kisukuma hatutakupokea. Ni mambo ya aibu. Watoto hawa wa Kiislamu wanakwenda shule wamevaa hijabu, halafu wanarudi wanalalamika, tunavuliwa hijabu, tunakatwa nywele. Wanakuja wazazi, mashehe, naona mabinti wa Kiislamu wamevaa stara, wanavuliwa. Hakuna, ni uongo mtupu. Stara ile ni geresha tu. Fuatilieni mabinti zenu hawa. Kuna watu wamekwenda baada ya kuletea malalamiko kufanya utafiti, tumekuja kukuta mtoto ana nywele zimekaa wiki karibia mbili hazijasukwa, ana makamba huko amefunga, alafu amevaa juu nini hijabu. Siku ya inspection Jumatatu ile anakaguliwa kuta nywele machafu. Sasa kweli ndio Uislamu umeruhusu chafu? Fuatilieni. Kwa swala la maadili ni mwanya mpana sana. Ninaomba BAKITA hili jukumu lenu lisimamieni kwa gharama yote, kuhakikishe tunaokoa nafsi zetu na nafsi za familia zetu kutokana na moto ambao utatuangamiza kuanzia hapa duniani, makaburini, mpaka siku ya kukutana na Mola wetu. Waheshimiwa, mimi niseme risala nimesikia, alhamdulillah. Siwezi kuwa na namna yoyote ya kufanya muda huu, nimepokea, lakini tutakuwa kufanyia kazi risala hii pamoja na ile risala ya awali. Mambo gani ambayo sisi kama mkoa tunaweza kupata sapoti ya kuhakikisha haya ambayo mnakusudia kuyafanya mweze kufanikiwa. Lakini nirudie kusema kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa katiba yetu, ngazi ya wilaya, katiba imewapa mamlaka na majukumu ya kufanya. Fanyeni kwa mujibu wa katiba, fanyeni kwa mujibu wa katiba. Kila ngazi imepewa majukumu na mamlaka walionayo. Basi angalieni katika mamlaka na majukumu na madhumuni ya katiba, fanyeni kazi. Sisi mkoa tutasapoti mahala popote panapohitajika sapoti ya mkoa, tuko pamoja na wilaya zote kuhakikisha mambo yote ya kitendaji yanafaulu, kwa lengo la kuhakikisha ile kauli ya Mheshimiwa Sabaha Mufti isianguke patupu. Ile slogan yake ile, jitambue, badilika, wacha mazoea. Hili jambo tunalifahamu. Hebu tusemeni, Mufti anasemaje? Jitambue, badilika, wacha mazoea. Naomba kila mmoja kwa nafasi yake ajitambue. Usijitambue kwa jina lako, wala usijitambue kwa kabila lako. Jitambue kwa jukumu ulilonalo kama Muislamu na dhamana uliyopewa. Na baada ya kujitambua ndio ile hatua bila nini ya kubadilika. Bila kubadilika wewe, hatuwezi kuleta mabadiliko. Tubadilike ili tulete mabadiliko. Ndio shabaha na malengo ya Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo kila kiongozi katika mazungumzo yake asimamie tamko hilo. Jitambue. Man arafa nafsahu faqad najaha, yule anayejitambua ndiye anayefaulu. Bila kujitambua huwezi kufaulu, na bila kubadilika huwezi kuleta mabadiliko. Yale mazoea tulionayo ya kuridhika na vile tulivyopewa, mathalan mimi ni mwenyekiti tu niridhike na kukaribishwa kuzungumza, mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti, haina maana. Tuache mazoea, tufanyie kazi nafasi zetu. Na kufanyia kazi nafasi zetu ni kutoa huduma kwa mujibu wa nafasi zetu, kuwahudumia wale ambao ni haki yetu kuwahudumia, ili kila Muislamu ahisi mahala alipo kwamba baraza lake la BAKWATA linamtambua, linamthamini, linamheshimu, linamtegemea. Hayo ndio malengo makuu ya baraza letu kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Baada ya kusema haya, naomba niishie hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri BAKWATA wilaya, Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya, ninashukuru na ninafurahi Sheikh wangu, kama nilivyosema mwanzo, ninafurahi sana na kukuona unapokuwa pamoja na sisi katika mambo haya. Unatupa heshima kubwa na unatupa uzito katika mambo yetu. Lakini zaidi niwapongeze kamati ya BAKITA wilaya ambayo baada ya kusikia nahitaji niongee nao wakafanya juhudi za pamoja kushirikiana na halmashauri pamoja na shehe, hatimaye leo hii tumefanikisha jambo hili. Inshallah tunaomba jambo hili lisiishie leo. Sisi tumelianzisha kwa ombi, maana tumelifungua. Nitafurahi sana mwenyekiti nisikie wilaya yetu baada ya Kongamano hili kama wilaya, nisikie na kule nilipokwenda Ubungo wamekwenda kufanya hivyo, nisikie mimi wamekwenda kufanya hivyo, nisikie kule Mashimoni wamekwenda kufanya hivyo. Amsha amsha, ndio itakuwa jambo jema zaidi. Kina mama msilale, najua huwa hamshindi katika mambo. Sasa kama wengine tunafaulu, kwa nini tufeli kwenye dini?
Yaani kina mama mngekuwa mko makini katika kutaka dini ya Mungu isimame sawasawa kama jinsi mlivyo makini katika mambo yenu hayalali. Nisema mambo yenu, sisi ndio wanajamii. Unaweza kukuta katika mji wetu huu kuna familia 20 zina maandalizi ya ndoa, sivyo? Wanaitana wakina mama, wanakutana, wanapanga michango. Mbali na michango na sare, ndani ya mwezi mmoja sare 5, ndani ya mwaka mmoja sare 20. Unakuja kukuta kina mama nyumbani, wewe baba kwenye drawer ya kabati kuna kadroka moja, suruali zako 5, shati zako 5, kanzu zako umemaliza. Yeye lile ni kabati la 6 kwa 8, sio limejaa nguo tu. Mafanikio hayo. Anaweza akavaa nguo moja leo hii asirudie mpaka baada ya miaka mingapi? Miwili. Ni mafanikio hayo. Sasa tubadilishe huo uzoefu wa kufanikisha katika mambo mengine, tuje tufanikishe na katika mambo ya dini. Na tumeelewana vizuri kina mama. Mwenyekiti na katibu na halmashauri yako inshallah, ninakushukuruni na kuishia hapa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani Sheikh. Shukrani kwa maagizo na maelekezo. Nafikiri ilikuwa haji kusikiliza hayo ya Sheikh. Kwa hiyo